Mtazamaji, zaidi ya watu 500 wenye ulemavu katika kaunti ya Kakamega wamenufaika na vifaa vya kuwawezesha kuendelea na maisha yao kama kawaida. Gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa akiongoza zoezi la kusambaza vifaa hivyo amesema hawatatozwa ada ya shilingi 1,000 ya kupata cheti cha watu walio na ulemavu.
Nimeweza kupumzishwa. Nashukuru Mungu ambariki sana na.
I already gave direction that starting from 1st of July, all persons living with disability, they will not pay 1,000 shillings for assessment. So it's already happening in Kakamega County. So the waiver that has been pronounced in the Finance Act is just going to make it a legal issue in law. But already, as our county, we are implementing that waiver because we appreciate that these persons living with disability require to have a special consideration. From the National Bureau of Statistics, we have almost 60,000 people living with disability in Kakamega County. The beneficiaries today are 500 people. So this is going to be an annual event. We also came here to officially commission a committee of people living with disability, again from Kakamega County.
Naam, wamiliki wa matatu pamoja na maafisa